Kariakoo mambo. Hiyo ndiyo Dar es Salaam ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukienda kwa namna hiyo, siasa kidogo, kazi nyingi, propaganda weka kushoto, biashara inawaka inakuwa bamba. Kwa hiyo utapata vinywa vinywa ule hatutaji tena. Mmenielewa ndugu zangu wa Dar es Salaam? Dar es Salaam mmenielewa vizuri? Mmemwelewa Chalamila anataka nini? Chalamila siasa kidogo, ukweli mwingi, ukinichukia potelea mbali. Kwa sababu ukweli ndio mzuri, ili nikikwambia utapona leo. Wewe nikikwambia ukweli leo utapona. Nikikudanganya unakwenda hospitali, daktari anakuambia naona kama wewe sio mjamzito, wakati baada ya muda mimba inakuja kujionyesha. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kudanganywa? Kwa lazima tukueleze ukweli ili kama unaumia uumie kwa muda, lakini utaishi vizuri kuliko maisha ambayo yalizoeleka awali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninyi ni wafanyabiashara. Ndugu zangu wote mliofanya usafi hapa, Mungu mwema awabariki sana. Dar es Salaam inazalisha taka nyingi, lakini tunategemea dampo moja linaitwa Pugu Kinyamwezi. Rais wetu ametuelekeza tuanze kubuni njia za haraka za namna pia kuendelea jiji letu kuliweka katika hali ya usafi. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam eti kusikia kipindupindu sijui vitu gani. Mimi nikiwaona hapa nyinyi wote ni wasafi. Sasa kipindupindu kinatoka wapi? Kuongeleni sana ndugu zangu mnaofanya usafi, endeleeni kuhamasisha sana Watanzania wenzetu nao wafanye usafi vizuri. Sasa baada ya kusema haya ndugu zangu wana Kariakoo, nitakuja hapa, nitakuwa natembea, kwa yeyote mwenye swali ataniuliza. Na nitakuwa nakuja peke yangu kabisa. Nitakuwa nakaa napiga story. Unieleze na uniulize vizuri. Wapo baadhi ya watu nimeona kuna sehemu nimepita wananiuliza habari ya bandari. Wanasema mkuu wa mkoa, bandari yetu imeuzwa. Nikamwambia wewe tulia, wewe hujui wewe. Acha kimdomodomo hicho. Mtu anasema bandari imeuzwa. Hivi rais anawezaje kuuza bandari ambayo ile bandari yenyewe hata hati ya bandari haijaandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa Dr. Samia anauzaje bandari? Nyinyi ndugu zangu wana Kariakoo, nitakuja kueleza vizuri sana mambo haya ya bandari. Hizi ni propaganda za wale waliokuwa wananufaika na mfumo wa sasa wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Wala sio kwamba rais anauza bandari. Pale bandarini pale, ndugu zangu, panahitaji maboresho makubwa sana. Na maboresho yale ni mabilioni ya pesa yanayohitajika. Na ili upate nguvu kubwa lazima pia muweze kushirikiana na watu wenye nguvu kubwa pia. Wapo watu pale kwa wamepangisha pale kwa miaka karibu 22, lakini bado manufaa yake hayajawa makubwa sana. Lakini leo hii inawezekana wapo watu ambao wao wanaweza kupitisha mzigo pale kwa kuhonga kidogo na mambo yanaharibikia hapo hapo. Ukileta mtu ambaye yuko serious, tukashirikiana kuendesha bandari, wizi wizi huo hautakuwepo. Leo hii nyinyi ndugu zangu wafanya biashara, yale mameli mnayokuta yamepaki kule mbali kule, kule kunaitwa yanayopaki kule pembeni, yale ni kwa sababu hatuna parking kubwa kwenye bandari yetu. Na kwa siku moja zile meli zinajioperate kwa dola 30,000 mpaka elfu karibu 45, ambazo ni milioni nyingi sana. Zile pesa analipa shipping agent, anamlipa yule mwenye meli. Na shipping agent hawezi kubali kuilipa hela yake, atakutoza wewe mfanya biashara kawaida. Shati ambayo ilibidi uipate kwa 10,000, kabla zile gharama kule utaipata kwa 20,000. Gari hilo bidi ulitoe kwa shilingi milioni 5, utalitoa kwa milioni 8. Ndio maana rais akasema hapana, lazima tuboreshe hapa ili Mtanzania apate maisha bora kabisa. Lakini kwa kuwa yapo majamaa yalikuwa yananufaika na mfumo huu, ndio yanayopiga kelele. Sasa kelele hizo ni kelele tu za kawaida sana. Subirini mambo yawe. Kwa acheni kabisa hizo propaganda ambazo watu wanawadanganya, kwa sababu rais ameapa kutumikia watu. Na nimesema nitafika kutoa elimu, na wakiendelea kuongea ongea nitaeleza mambo yote na namna walivyokuwa wananufaika na namna walivyoweza kubadili badili mambo, angalau hata serikali yetu haijaenda vizuri sana. Kwa hiyo wanyamaze kabla mimi sijaanza kutoa nyaraka moja moja na video juu kuonyesha wanavyofanya. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hapa Dar es Salaam tuna bandari, tuna mamlaka bandari inaitwa TPA. Kilichofanyika ni kwamba tunataka kushirikiana na serikali ya Dubai. Wenzetu wa Dubai wamemchagua mtu anaitwa DP World.
Dar es Salaam. Hayo ni mashirikiano, mikataba mpaka muda ule unaowaambia bado haijafika mahali popote kuhusu wafanyakazi waliopo itakuwaje, mifumo itakuwaje, wapi patahitaji kuendelezwa, wapi patahitaji tuendelee kama kawaida, kutoka gati la kwanza mpaka gati namba 12. Pale kuna magati 12 tu yako pale. Kwa hiyo nitakuja kueleza vizuri sana. Acheni kusikiliza watu hawa ambao muda mwingi wanaeneza uongo, na nimesikia watu wengine wanataka kuandamana, wanasema wanataka kupongeza, wanataka kumkaribisha DP World. Huo nao ni umbea, hayo maandamano nayo ni marufuku. Huo ni umbea tu, unasema kumpongeza, kumpongeza kitu gani? Wewe subiri afanye mambo hapa, alafu ndipo utampongeza vizuri. Sijui mmenielewa? Unajua inawezekana mjanielewa, mmevaa barakoa. Mmenielewa? Mmenielewa kidogo? Nitakuja kueleza sana. Na nimesema nitakuja kueleza sana, sio kidogo, sana. Ili angalau huu uongo uongo mdogo huu tuweze kuachana nao. Lakini mwisho, ndugu zangu na Kariakoo, pigeni mzigo. Nyinyi fanyeni kazi tu. Pesa, pesa, pesa ndio kila kitu, ndio uchumi wa kila kitu. Si unaleta propaganda tu, alafu hela zenyewe hauna. Njoo ufanye kazi hapa Kariakoo. Rais anaandaa mazingira hapa mazuri.